Hey Bella. Ni watu, mnajua duka yangu haijafunguliwa. Guys, duka yangu haijafunguliwa. Guy. Oh Lord, just come Jehovah. Mi sijui kenye yako. Mi sijui yako wapi ama ameenda kuolewa. Kai, the last time duka yangu ilikuwa inafunguliwa mtu alikuwa amepata mimba. Aki sasa nitafanya, hebu nione kama hajaingia mimi nikimbie kwa duka yangu. Mapema ndo best. Kai. Kwani what's up? Aki walai, aka kasichana kaiji kosa kuingia kazi. Never ever. Mi nampeanga off nikitaka. Kai. Hata nikimpea off anakataa. Anasema hapana, wacha niingie ndo nipate pesa. Kwani aki something is wrong. Something must be very wrong. No, my worry is ako kuna shida, hajawahi kosa. Na maybe just in case huwa anapiga simu. Mumenikidnapia msichana wangu. If aingi kazi, hajawahi kosa kuingia kazi. Hata nikimpatia off huwa anakataa. The way this girl loves her job. Aki something is wrong. Sasa nitakuwa aje at peace leo? Haya. My Lord, kwisha mimi. Kuna shida, yes. You know how Anna anapenda job yake. There's a problem. She's not, niko sure there's something wrong. Wallahi hata sijui kwenye anaishi. Haya. Something must be very wrong. Aki, I hope it's not a man. I hope it's not her man. Mi sijui mbona wasichana wangu wote wanaume wanawakalianga. Juu ule mwingine pia kuna siku mwanamume wake aliamka akamwambia ingi kazi na ingi kazi na akae kwa nyumba. We, ni kubaya. Ni kubaya, wacha nipigie mwingine. Ni kubaya. Unakwanga dramatic zi. Eti nakwanga dramatic.
Hello, poa sana.
Sasa uko wapi?
Niko home.
Ukumeshikana?
Ah, ah, si sana.
Si sana.
Eh,
Unaweza kuja tao?
eh, naweza.
Sawa, we kuja. Haya.
Sawa, kwa shop.
Ni kwa shop.
Sawa.
Sawa.
Haya.
Haya, haya. We, nikose kuambia na anything can happen. Nimekuja kujivinjari hapa ati nakunywa nini? Watu wananipigia simu niko kwa shop. Do you know I literally argued with the first customer akiniambia ako kwa shop, namwambia no. Msichana wangu hajawahi fika job before ati past 9:30. Mpaka nikamwambia pelekea neighbor niongea na yeye juu nilikuwa naona nikaa ananidanganya. Nikaongea na neighbor akaniambia kumefungwa. Guys, kumefungwa. It's 10:30. No, something is wrong. Something is very wrong. Something is very wrong. Na mi najua inaweza kuwa ni nani, but anyway. Mimi aki the moment someone gets a boyfriend, my kazi yangu inaishianga hapo. Ui, just come Jehovah. Ati traffic? No. Traffic gani hiyo siku zingine hakunanga. Alafu traffic haizi kosa kushika simu yangu.
Na hawezi kosa kushika simu ya customers. Na kuna parcels zilikuwa zinatoka 10. Si unaona sasa mambo imeharibika. Kuna parcel, si mnaona kazi imeharibika. Nipe hiyo. Sasa amoni nimepigia Grace simu nyinyi watu. Hii dawa ni kifo guy. We, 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 we. Dawa inataka kunimaliza. No, mapenzi ya boyfriend inakuanga hivi. Mimi most of the times I have had girls. Either they get pregnant, so they stop working, or the boyfriend tells the person, "Ka home." Like, I don't know how it gets there. Ka home. And then later on, they still come back and say, "Please, naomba unirudishe kazi." Sa hiyo mtu aliacha kazi juu ya boyfriend, boyfriend hakumsaidia. Me, I just hope it's something different. Ama nikagonjwa. Ama nikagonjwa. Ama nikagonjwa. Sitaki boyfriend. Wewe! Kwani mtu anakujanga kwangu na boyfriend? Hawakujangi na boyfriend. Wanapatanga boyfriend baadaye. Sasa, what am I supposed to do, guys? How do you balance as a boss? How do you balance? Mtu ako na boyfriend?
Hata ilikuwa
Jesus Christ. How do you balance? Okay. We? Enyewe maisha ni ngumu. Siwezi mreplace hivyo. No, I have to find out what's wrong. I'm pretty sure there's something wrong. Believe you me, najua huyo msichana, si yeye. Si yeye. I am 100% that is not her. So there's someone, and I know who it is. There's someone behind it. Si yeye. Si yeye.
Oh yeah.
Umpeangi off, hata nikimpea off anakataa, hawezi kubali. Juu ya pesa. Hata nikimpea off anakataa. Unajua wanaume vizuri wewe. Unajua wanaume vizuri wewe. Mi tangu mwanamume ambie msichana wangu kaa kwa nyumba hakuna mahali unaenda. Na mpei pesa, hapo ndo nilijua wanaume ni wabaya. Wewe. Ambia msichana wangu kaa kwa nyumba, hiyo kazi wachana nayo nitakukulisha. Ati what else are you looking for? Pesa ni ya nini nakulisha? We, karibu tupelekane polisi.
Eh,
Karibu tupelekane kwa polisi. Juu unakalia je mtu kama mtoto, wana umpei pesa.
na unajua for a long time nikiwa mdogo na yes newisi na nikala kuhusu kumao na brother kwekala grade
Hadi ya salon hakuna. Ati nafaa kujua kwenye anaishi. Wewe. Wewe. Ah ah. Siingiliangi maisha za watu personal. Mbona nijue kwenye anaishi? Siingiliangi maisha ya watu. Mbona nijue kwenye anaishi? Mimi hata mimi hawajui kwenye anaishi. Mbona nijue kwenye anaishi? Hiyo ni kuingilia maisha. Sasa every person who has employed people lazima ujue kwenye mtu wako anaishi. How? You pay them on commission? No. Hata ukiingia kwa shop, I make zero sales, you still get paid.
Nikala
Unalipa je mtu on commission?
ingine hapa
Na ile siku hakuna sales, aende home zero na ametumia pesa yake fare, amekula, ametumia credit yake. Wewe. It is wrong to pay someone on commission. Be signing a contract. Why sign? Do you know how my girls are so good? Mutaona Ann, hakuna mahali Ann ameenda. I have worked with Ann for 3 years. I have worked with Grace for 3 years. Hata wakitoka waende wanarudingi, hakuna mahali wanaendanga. My girls are so good. Huwezi pata wasichana kaa hao. Huwezi, huwezi.
They're so good. Wanachukuanga shop yangu kama yao. Nitajua tu kesi ilikuwa gani. Nitajua tu shida ni gani. But that one I believe it. I know her. Najua tu kuna shida. Either ni mgonjwa ama kuna mtu. Kuna boyfriend mahali. Mimi namjua. Hakuna mahali anaenda. Oh. Mimi nifute msichana wangu niweke mtu mwingine. Wewe. Kutrain mtu ajue kazi wakati anaweza fanya kazi yako for even a week kama huko si rahisi. Na asikuibie wewe. Watu huku nje ni wezi. Na asikuibie. Hata kama ni boyfriend, tutaketi chini tujue boyfriend alikuwa anataka aje. Tutaketi chini tujue mbona boyfriend anaingililia kazi yake. We. Kila mtu ni mwizi. Si wezi. Wangu si wezi. Stop assuming mambo ya boyfriend. Because the last time niliassume mambo ya boyfriend ilikuwa boyfriend na ikakuwa ukweli. Sinajua. The last time niliassume boyfriend nilipata ni ukweli. Na huyo boyfriend kwanza akaleta shida. Nikifanya order unaweza niekea nguo hata mwaka mzima. Sasa nitadu. Leo tuuzi nguo. Wewe heri nichukue watu wako hapa TikTok wakuje tuuze. Aje sasa. Aje na kazi ni mwenyewe. Alafu nifike nimpate. Lakini haiwezi, angenipigia simu. Boyfriend anafanya usiende kazi guys. Hii kitu imekuwa in so many cases. Boyfriend ni wengi sana wanafanyanga mademo wasiende kazi. Si mara ya kwanza. Nimekuwa na so many encounters. Like, it gets very hard wakati uko na mtu ana control mtu wako. It is very hard, especially msichana wako. Nimekuwa na hizo kesi na trust you me, it is not easy. It is the hardest part to control. 'Cause kuna sasa wewe umeweka kamtu kenye pia kako na mtu anamcontrol. It is very hard. We, you don't know men. We hujui wanaume wewe. Unatetea wanaume. Mwanaume anaweza amka ambie msichana hakuna mahali unaenda, hiyo kazi hakuna mahali unaenda, na akatae na akatae. And you know how much courage it takes for someone to come and tell you ati men are the prize. Ati men are the prize. Mimi hakuna kitu sijajionea. Ni wangapi hapo washikataza kwenda job na mwanamume? Watu wengi sana. Unaambiwa acha hiyo kazi, kuja ukae kwa nyumba nitakupea pesa. Alafu hiyo pesa hakupei. Akikupea entitlement, anakupea hadi anakupiga. Anakupea, anakucontrol, anakupiga, zingine anakunyima. Na ulikuwa sawa na kazi yako. Hata kama ni shilingi yako moja, kaa kwa hiyo kazi yako. Hata kama unalipwa 20K, kaa kwa hiyo kazi yako. Kama unalipwa 30K, kaa hapo. Usitoke hiyo kazi yako. Hiyo 30K ni yako ya mfuko. I don't expect a lady above 27 to be controlled. Joy, it is very possible. We hujui mapenzi wewe. Even a lady who is 40 will be controlled by a man. Love is, you cannot explain. Haina age limit. Ati a lady above 27 haizi kontroliwa na mwanamume hata 40. Nyinyi hamjui mapenzi. Nyinyi kwani hamjaipenda mtu? Kwani hamjaipenda? Hamjaipenda?
Mapenzi ni mbaya, msipende. Si housewife anakontroliwa, guys. There are women who have money. There are women who have money, but they are controlled by their men. And they have money. Ai. Ati sijafunga, kwani mimi ni Muislamu? Outfit, I am. Hii outfit iko 3500 na iko na plus size. Iko na hadi size 18. Since hajashika simu niandike. Si kuna mwingine? Medium hakuna. But kama unataka baggy, niliambiwa size 8 anaweza vaa. Juu mimi baggy. Baggy. Hiyo. Baggy. Hadi size 18. Sa baggy 3500. Kuanzia size yangu hadi size 18 na ni kubwa hivi. It's a big size. Mnaona? It's a big size, 3500. Size 10 up to 18. Ni ati mnajua niko na stress. Nataka size 18, sawa? In 3500 acha nifike kwa shop. Aki ni supu. Mnaona iko na dots? 35. Kama wewe ni size yangu ukivaa itakuwa baggy hivi, si ya kukushika. Itashika mtu size 18 na size 16 pekee. Wengine inakuwa baggy. Si mnaona it's this baggy. It's supposed to be like this for size 10 na 12. Size 14. Hello. Mzuri. Iko uko wapi? Archives. Unaweza kuja around 11:30 hapo. Hatujafungua, nafungua after 1 hour eh. Ni mimi msichana wangu ajaingia. Haya. Sawa. Haya. Nataka kama hiyo. Hii nguo inakaa poa ikiwa baggy. Mnaona mimi nimevaa ikiwa baggy. Hadi mtu size 8 anaweza vaa, lakini itakuwa this baggy. Itakuwa baggy hivi. So useme nimekuzia oversize. It's supposed to be baggy for size 8, 10 na 12. Mtu size 14, 15, 16 ndo inaanza kukushika. Hello? Hello? Acha nisikie.
Nakuja kwa shop, sawa. Kuja 11:30 ndo nitakuwa kwa shop. Hello? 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 Hey, what's up?
Hello?
Hey, Ann.
Yes?
Ni nini mbaya?
Nimechelewa, kumekuwa na jam.
Wewe, unajua vile umenitoa roho.
Hapana, ni venye watoto walikuwa wanarudi shule leo, so kumekuwa na jam.
Mi nimedhani umeamua kuolewa.
Hapana. Bado.
Sawa, Grace anakam.
Sawa.
Haya. Alikuwa juu ya mtu. But alikuwa anafaa kuniambia in advance. True. Alikuwa anafaa kuniambia. By the way, sijamuuliza mbona hakuniambia. Juu customers watatu wamekuja kwa shop, mmoja alifika 9:30 akakosa. Mwingine akafika 10 akakosa, mwingine akafika 10:15 akakosa, ndo nikashtuka. Alafu nampigia simu ashiki. He? Nikajua kuisha mimi. Nampigia simu ashiki. Alinini? No, angeniambia but ni sawa tu. Amekaa tu kwa jam. Kwanza the worst part ni akikosa kushika simu. Hiyo ndo ilikuwa inanishtua. Juu sasa unashangaa utaanzia wapi siku yote. Natuma 3500. Makosa ni ya siku moja tu. Watu walikuwa washaanza kusema ati ni wa employee. Mimi nifute msichana wangu juu ya siku moja. Do you know the amount of skills you need to run that shop? Nimetumia nani pesa? Ngoja. Oh, Roba. You need to be very sharp ndo run hiyo duka. Juu unajua si rahisi kukumbuka customers wote, yet people bulk like must buy at my shop sometimes. Anu kumbuka kila mtu. Kila mtu huwa anakumbuka. Ndio angalie duka kama umeosha. Naosha na nani? Nyinyi mnaonanga watu wakiwa wanyama huku nje. Kama hata sijui kwenye wanaishi na niko sawa. Wananiosha aje? Do you know how these people love their job? Unajua nalipanga pesa ngapi wewe? Unajua ni bosses wangapi wamekuja kuniambia ati why do you pay them, ati unalipa on commission? Nawaambia hapana. Ati na uendangi hasara. Mimi nasema kama Mungu amenibariki, mbona nifinye mtu? Mungu akikubariki unapanda na watu. The salary that you start with someone, when God elevates you, you don't still pay them the same amount. Yani kuna mtu sahii anafanyanga kazi tao na wasipouza anaenda home zero bob. Zero. It is very wrong. Yani sahii kuna mtu mimi na, kuna watu najua tao they pay on commission. If that day the shop sales makes sales zero sales, you go home with zero. Si umetumia fare? Si umebuy maji ya kukunywa labda na chakula na credit na ukaoga na ukaspend the whole day at someone's shop. Alafu unaenda zero ati juu unalipa on commission. It is very wrong. It is very, very wrong. Very wrong.
Hakuna, huwezi compare commission. Commission saa ngapi? What if you don't make sales? Wadosi si wajinga pia. What if you don't make sales? Hiyo ni ya watu wenye wanataka pesa mingi because there's no day, there's no way, not unless your shop inatengeneza domo. Do you go home with 30K over per month, over 30K per month? Because kama ni commission unafaa kutengeneza more than 30,000. Do you go with more than 30,000 per month on commission? Do you make that money? Because commission you're supposed to get more than that. Kuna siku unafaa ulipwe 2K, kuna siku unafaa ulipwe 3K, kuna siku unafaa ulipwe 1000, kuna siku unafaa ulipwe 500 kama ni on commission. Na kuna siku utaingiza zero. Wewe 500, 500 ukitoa fare 200 na utoe lunch ya 100 ni 200 ndo ulienda kufanya kazi the whole day. Ukiweka msichana wenyewe 8 hours ndo umpatie 200. Hello? Huh? Yes. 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 Eh, zitatumwa leo. Haya. Hello, unaona parcel ya Lilian Mose. Lilian Mose. Lilian Mose anasema tuweke parcel yake kwa Nancy wa Joska ziende pamoja. Pigia Roba, nimemtumia tu dosa hii, mwambie alete juu, alikuwa ashaniambia mapema. Sawa, mwambie Lilian eka kwa parcel ya Joska ya Nancy. Sawa. Uko na warning juu ya dawa. Hawa watu ni wajinga. Revno for men niko nayo. Commission works best for nini? Uko na warning ni sawa. Juu ya hii dawa. Nini? Commission works best for companies like companies that market, let me say like car yards, insurance companies. What else? Commission works best for kama car yards. Car yards unaweza tengeneza hata commission ya 500K per month if you sell like two cars. Sio good. Aya, kama shamba, yes, shamba. Shamba commission you can even make like 300K in a month commission. Aya, kuna ingine, which other one? Munazijua. Commission, real estate commission is the best because hapo huwezi kwa salaried, ni wewe ujiongelelee. Insurance, mashamba, hizo vitu ziko na do wakati unalipwa na commission. Sasa wewe eka msichana, fungua duka ya groceries, sawa? Fungua duka ya groceries, eka msichana hapo, alafu unamwambia unamlipa on commission. Duka ya groceries. That person is supposed to be salaried. Vitu product za hizi za kunini, inafaa at least you salary someone. Eh? Commission kwani ni kayad ama shamba ama nyumba? We, ni kali. Haina shida, wachane na warning guys. Haina shida, mbona inawashtua? Commission inatakanga mahali kuna mtu atapata do mingi. But huwezi eka ati unaeka unauza vegetables unaeka ati mtu on commission. Si utampea 100 per day. Eh? Si utampea 100 ama 200 per day.
Salon it works, but it needs to be na salon yenye iko na watu wengi. Kama ina watu, huyo mtu atakuja kushinda hapo bure. Yenye iko na watu wengi, yes. Spa yenye iko busy, yes. Spa ina watu, si mtu atatengeneza zero. Nipe job ya branding. Branding is expensive. Si kitu ni kali. What's the lowest salary to pay mfanyikazi kama kazi ni mpya? Ebu guys help Ashley. What is the lowest salary to pay a new employee when the work is still, when the nini is still new, how much are you supposed to pay someone when the nini is still new, when the shop is still new? 6K. Kwani ni house, hata house help alipi 6K. Hata house help alipi 6K. Wacheni kunyanyasa watu hata nyinyi. Me, I'll say 20K. I don't know. 20. 8K. Wewe toa 5K ya fare. Umebaki na ngapi? 18K is fair as a first time job at a first time small business. It's fair. But ikigrow asistagnate hapo. Amove. Isistagnate hapo, asonge, msongeshe. Ikiendelea kugrow, msongeshe. Vile nguo yangu ni supu inamwagikiwa na dawa. Kai. I have a gift for you. I have a gift of Samba for you, girl. You really inspired me. Thank you. Who is this? Stepping out of... Thank you. Yes, please. Nitumanishe. Na sisi hapa mtu anatulipa 12K and we've been working for 2 years. Guys, Celine, you negotiate with the boss. Shop imegrow. Kama imegrow, negotiate. It doesn't hurt. Haikuangi aibu. Negotiate your salary. Warning achaneni nayo guys. Achaneni na warning, itatoka tu. Ni hii coffee nini? Dawa anakunywa. Utabaniwa yezi. Huwa tunalipwa 13K na unakatwa NSSF breakage na house levy na unabaki na nothing. Shi, kwani unafanya kazi wapi? Wenye wanalipwa ni tieni hiyo 12K. Mimi hata sijailipa mtu 12K. Aya. Because you factor in the fare ya mtu. Si fare ya mtu ulipa 2 so per day. In a month fare inakuanga 5K. Ukitoa 5K out of 12K, si unabaki na 7K. Ai. Rent mtu, ai. Nipe job. Mimi siwezi employ watu more than I can pay. Juu nitaanza kulemewa. So I don't do that. I would rather have kidogo people and I pay them good kuliko kukuwa na watu wengi alafu nawalipa vibaya. Siwezi kubali. Ni Mungu akinibariki I can add, but sipendi kukuwa na watu wengi and then nianze kulemewa kulipa. Size ya Samba. Samba navanga size gani guys? Navaa 39.
Hapa 39. Nitumanishie 39. I can be so happy. Economy ni mbaya basi. Hi Jay, hiyo ni chai. This is dawa. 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 Unanga ulcers hapana. Kuna warning hii dawa. Nene nimeachana na asali. Ningeweka ikwe tamu. Lakini kali. Warning. Ama wanafikiria nakunywa pombe juu nakunja macho. Ama wanafikiria nakunywa pombe juu nakunja macho. Ni acha niitishe bill tuende. Hii ni kifo. Shetani ashindwe. Naenda kwa choo nifue hii nguo. Hii nguo ni pesa mingi sana. Siwezi afford kuistain. Niko na black soap kwa gari. Niko na black soap kwa gari. Naenda nichukue sabuni, niende kwa bafu nifue. Acha nikafue hii nguo. Uko na job? No. Unaenda wapi kwa duka saa hii?